Halo, habari rafiki yangu mpya wa Facebook. Ninayo furaha kubwa kuungana na wewe katika jukwaa hili la kisasa kabisa kwa maana ya Facebook. Na furaha hiyo inatokana na nini? Kimsingi, dunia ya sasa wanasema tunapaswa kuwa na utajiri wa watu zaidi au marafiki zaidi ambao ndio hasa utakaokupa utajiri mwingine. Sasa nianze kwa kujitambulisha mimi kama mimi. Kimsingi mimi ninaitwa George Mwinami, niko Dar es Salaam, Tanzania. Kwa fani ya kusomea ni injinia wa ujenzi, lakini ninafanya pia vitu vingine kwa sababu mwanadamu umeumbiwa vitu vingi tofauti na kufanya kitu kimoja, una uwezo wa kufanya vitu vingine vingi pia. Sasa ninafanya biashara kwa mfano, ninafanya biashara ambayo hapo juu utakutana na link ambayo inaielezea biashara ninayoifanya, na kwa hakika ni biashara ya kimataifa, biashara ya karne ya 21 ambayo uki kliki hapo unaweza kuona kwenye hiyo video ya dakika kama 10 around, lakini pia kuna audio nayo inaelezea habari za hiyo biashara, na ni biashara ambayo kwa hakika hutakiwi kuikosa kwa sababu kwa hakika mafanikio yako kama rafiki yangu yako hapo pia, ambayo nina imani kwamba wewe ni mmoja kati ya watu makini ambao wanatafuta mafanikio katika maisha. Sasa umuhimu wa urafiki wa namna hii ni huu mmoja hasa. Dunia tulionayo ni kubwa sana. Dunia ni kubwa sana kiasi ambacho hakuna mtu mmoja anayeweza kujua kila kitu kinachoendelea duniani. Sasa tukiwa marafiki kama hivi, wewe unalo jambo unafanya, mimi pia ninayo mambo ninayofanya. Sasa unaweza kunishirikisha unayofanya, nami nikayaona na pengine nikayapenda, nikaungana na wewe katika kuyafanya, lakini pia ninayoyafanya mimi yaweza kukuvutia ukatamani kuyafanya, na kama hivyo ndivyo basi tutaweza kwenda pamoja na kulingana na mitandao hii ilivyo. Ndiyo maana wanasema kwa sasa dunia ni kama kijiji vile, na kwa kweli wenzetu wenye upeo na ufahamu wameifanya dunia kuwa kijiji na pengine kurahisisha mambo mengi makubwa ambayo yanatupasa na kwa namna hali ilivyo tunapaswa kufanya vitu vingi pasipo kujali mipaka yetu, lakini kwa kuwezeshwa na teknolojia kama hivi tutafika mahali ambapo kwa hakika tutafanya mengi kwa manufaa yetu na vizazi vyetu. Asante. Unaweza kucomment hapo chini kwamba tuko pamoja, lakini tukaendelea kufanya vitu vingi kwa pamoja. Asante na tuko pamoja, tuendelee kwa pamoja. Asante sana.